Mwachaje Chagamba? Chagamba mtoto kutoka Morogoro, Amad Diallo, unajua kabisa mluguru mrefu, unawezaje kumweka benchi?
Amad Diallo anaanzia nje. Kwa hiyo kama mtu alikuwa hajasikia kauli kwamba waziri wa michezo amesema Morocco ikiwa uwanjani inawakilisha kwanza taifa, sio Afrika.
Yupo sawa Chagamba, Morocco anavyofanya maandalizi.
Bwa, haitokuwepo na nini ulisema ungo, pepeta, refa anakumbuka kama hakutokuwa na pepeta basi Ecuador anashinda.
Pepeta si chakula hiko.
Ndio leo umekumbuka leo chakula.
Pepeta. Wewe unasema pepeta?
Ndio.
Hawa si mimi sisema shahidi uko wapi?
Masatu, utabiri wako Kongo na Uingereza. Ndugu familia wanakabia kati. Lakini Chagamba, angalia tunavyotatarika kama mabisi. Tititi limeruka hili ile halijaiva vizuri, hatueleweki. Chagamba, tunahitaji nini?
Kama unatoa alivyokuwa kwa Barcelona anavyotupa. Liangalia Didier Drogba alivyokuwa anavyotupa kule Chelsea. Anakuja hapa anafungwa na Zambia. Of course. Sasa unasemaje?
Huko hujafika, mpira usharudi huku. Makawila, tumeiona Copa America.
Refa akataka kuomba sabu jana. Kwa mara ya kwanza hapa. Nikwambia amechagamba hiyo balaa kwa sababu hao watu wanacheza.
Faransa ni kama zimegeuzwa tu, lakini zinafanana kila kitu, umeziona? Zinafanana.
Zinafanana ila zifanani kwa matokeo.
Imegeuzwa tu. Hajazuia Kongo.
Kongo naona
Kongo, unaona?
aibu kwenye Kongo hapo. Unajua kwa nini? Na ndugu zangu wengi sana Kongomani.
Kongomani.
Naamini kwamba kuna mtu.
Mganga wa Miraji anakesha TikTok sasa hivi.
Sasa yule jana la Velcote kapiga manyango yangu mpaka akachanganya walenzie.
Mganga wangu anapenda watoto weupe.
Ya maji watu tuko usingizini. Yaani waziri wa mchezo wa Morocco katumwagia maji ukanda wa kwetu kwa watu weusi ambako tuko usingizini.
Kama katuamsha.
Ambao tuna
Sawa, sawa.
Lakini Chagamba, mganga hawezi kuchukua mpira kupeleka kwenye nyavu Mganga anamgandisha mtu mpira upite.
Kabisa.
Maana yake ufunge.
Wewe umekuwa Moroko hapana. Lakini tunataka kuambia sisi Waswahili tuna matatizo watu weusi mpaka tuchanganye na watu wenye nywele ndefu.
Na kuna jambo nimelikumbuka hapo Chagamba.
Sawa, sawa.
Cheza na Norway, unajua ndani kuna Haaland. Mnaendaje watu wanne kwenye tukio la mpira mmoja alafu mkamwacha mtu ambaye ni hatari zaidi ambaye atakuwa yeye ndo afanywe marking kubwa zaidi.
Jipanga.
Jipanga alafu ndo
Dule
kankavu.
Watu wa.
Nenda takombani.
Sasa benchi la ufundi na Coca-Cola, ama unaweza kaita uchambuzi wa moto na Coca-Cola, ndio tunazianzisha baada ya refa kupuliza kipenga. Na wakumbusha tu kama Messi alikuwa anafikiri ya kwamba Ronaldo amechoka kumkimbiza, kipo kiumbe kibichi, ndio kwanza shughuli inaanza. Ukifunga na mimi nafunga, tutajua mwisho wa siku kwenye kombe la dunia ni nani anaondoka na kiatu cha mfungaji bora. Lakini usisahau kwamba jana tulikutajia baadhi ya michezo ambayo ilikuwa inatamatishwa hapo jana ili kuendeleza hatua ya 32 bora, huku Ivory Coast akimenyana na Norway. Matokeo ni 2-1, Norway akisonga kwenda hatua ya 16 bora. Lakini mchezo ambao ulichezwa saa 6 usiku, Ufaransa alikuwa na Sweden na matokeo ni 3-0. Lakini mchezo wa saa 11 alfajiri, Mexico alikuwa akimenyana na Ecuador na matokeo ni kwamba Mexico ameshinda 2-0. Na hivi sasa tumepeleka timu zingine tatu, Norway, Ufaransa pamoja na Mexico. Lakini stori kubwa, tuanze kwanza kama Waafrika tumeondoa timu nyingine jana mapema saa 2. Miraji, mimi binafsi nakubaliana na ile kauli ambayo alizungumza mchezaji wa zamani wa Atletico Madrid striker pamoja na timu ya Yugoslavia, akasema sitaki kuwabagua watu weusi, lakini alitangulia kusema hivyo kwamba sitaki kuwabagua watu weusi, lakini kuna namna ukiangalia watu weusi wanavyocheza hawawezi kukupa kitu ndani ya dakika zote 90. Wanaweza wakapoteza umakini ndani ya muda mchache na ndipo wanapoadhibiwa. Akamaliza kusema ya kwamba, narudia tena, sio kauli ya ubaguzi, ila watu weusi concentration inashuka. Tunakubaliana hilo baada ya kumuona jana Ivory Coast?
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli Chagamba.
Kivipi sasa?
Mimi namkatalia Chagamba.
Unamkataa?
Kwani Chagamba mfalme wa soka duniani ni mzungu?
Sio mzungu. Sio mzungu.
Sio mzungu?
Rangi nyeusi.
George Weah ni mzungu?
Mje rangi nyeusi.
Sasa mbona yeye hana tuzo kama George Weah? Nikuulize wewe. Huyo Diego Forlan mbona yeye hana tuzo kama ya George Weah?
Sasa sio tuzo hapa.
Subiri.
Tunazungumza tabia yetu kiujumla.
Yeye kazungumzia watu weusi dunia mzima. Hakusema bara la Afrika.
Ndio.
Amezungumzia mtu mweusi. Ushanielewa? Ndani ya dakika 90 ana mapungufu tu tofauti na mzungu au mtu mweupe.
Yaani unapoteza umakini.
Si ndio? Unapoteza umakini. Sasa tumuulize, kamshuhudia George Weah?
Ndio.
Kamshuhudia George Weah.
Ndio.
Sasa tukamuulize George Weah kipindi ambacho anachukua tuzo ya dunia, yeye yupo wapi?
Sawa.
Na kipindi yeye anacheza nayo tuzo kama George Weah na mfalme wa soka akamshuhudia Chagamba. Mimi subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba.
Sawa.
Yeye alitakiwa kuna kitu akiongee. Shanaelewa kama timu kutoka bara la Afrika, maandalizi mona ya kushindana na timu za Amerika au Ulaya kwenye mashindano World Cup ni madogo, hapo angeeleweka.
Angetumia kauli hiyo.
Angetumia kauli hiyo Chagamba, hapo angeeleweka. Lakini unaposema Chagamba mtu mweusi ana mapungufu, si ndio? Tumuulize yeye kacheza na watu weusi wengapi na wana tuzo kubwa kuliko yeye.
Jana Ivory Coast anapoteza mchezo na anarudishwa nyumbani huku kwetu.
Yeah. Of course Ivory Coast jana kitu ambacho amekizungumza huyu mshambuliaji aliyomtaja hapo mwanzo ndio kilichokwenda kuwatokea. Unajua hiyo kauli ukiangalia imelenga zaidi kwenye kuzungumza timu za ukanda wa watu weusi. Unajua ukizungumza ukanda wa watu weusi obviously inakuwa umehitaji Afrika. Yaani hiyo inaeleweka. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yetu ya focus yetu ya mchezo na dakika 90, of course kuna vitu kwa tunavikosa. Tunaweza tukacheza vizuri lakini dakika 5 tu ukashangaa ni kuna vitu ambavyo sijui inakuwa nini, sijui inakuwa ni kutokujiamini, sijui. Ukiangalia jana Ivory Coast alipopoteza watu wanne Chagamba, watu wanne mabeki watatu na golikipa wenu wanne, mnakwenda kufuata mtu mmoja, alafu unakwenda kumwacha mchezaji hatari zaidi wa Norway ambaye unaamini huyu one chance one goal, mnamwacha peke yake.
wako golini
Yani Haaland maana ule mpira kaja kukuta ni kama sadaka lao kwenye tatu. Tayari unacheza na Norway, unajua ndani kuna Haaland. Mnaendaje watu wanne kwenye tukio la mpira mmoja, alafu mkamwacha mtu ambaye ni hatari zaidi, ambaye atakuwa yeye ndo afanywe marking kubwa zaidi kuliko wachezaji wote wa Norway. Kwa hiyo ukiliangalia goli la Ivory Coast jana na hayo maneno aliyozungumza huyo mshambuliaji aliyomzungumza hapo ni vile vile kabisa.
Na ukijaribu kuangalia mpira wenyewe wakati anaupiga Haaland, ulimgusa tu kama ulimgonga.
Si ndio maana nakwambia sadaka lao, maana yake Haaland alichokifanya ni kwenda kusimama eneo ambalo mpira umekuja. Hakuna mchezaji hata mmoja Ivory Coast. Yaani wachezaji wanne wote. Sasa hebu nikumbushe matukio kama haya, angalau wenzetu. Goalkeeper unaendaje sehemu ambako kuna mabeki watatu?
Tayari wameshatangulia.
Wameshatangulia mbele watu mabeki watatu. Alafu huo mpira haupo katikati ya goli. Huko pembeni ya goli. Watu washakwenda, maana yake atakuwa watu wamwangalie mtu anayepita pale, wenzetu ndio wanapotuzidi sisi. Wenzetu pale hao watu upo mpaka azungumza katika sehemu kama zile ndo hawakuachi. Yaani bora ule mpira kule utoke uje kuliko kuachwa mtu huku ndani. Sasa Haaland anapiga pasi ndani, anaenda kugonga mpira ni yuko peke yake kabisa. Sasa wewe ukiangalia timu ya taifa ya Norway, mchezaji wa kuchungwa zaidi ni nani? Sasa umwache Messi na Ronaldo, mpira unakuwa kwenye njia kama vile.
Miraji, umejisikiaje baada ya Ivory Coast kurudishwa nyumbani? Lile goli lenyewe la mwisho ambao tunafungwa, yani limemgonga, lakini alikuwa na uwezo wa kuwahi tena ule mpira akaumalizia bila kukabwa.
Unajua Chagamba, kwenye mchezo wa mpira kufungwa kwenye kuzidiwa, Chagamba umeenda kukumbushwa madhaifu yako.
Ndio.
Kuna asilimia kubwa sana moyo wako kuutuliza, kwa sababu kila mchezo ukiuangalia unaona mimi nilizidiwa hapa, nilizidiwa hapa, nilizidiwa hapa. Lakini Chagamba kufungwa sehemu ambayo hujazidiwa, Chagamba inauma zaidi ya kuuma. Mimi Chagamba jana niliongea hapa.
Ndio.
Mchezo wa Ivory Coast na Norway nimeweka 50-50. Kuna baadhi ya maneno tunapunguza tu kwenye ukali.
Ndio.
Lakini ule mchezo mimi Chagamba mimi nikikwambia 50-50, alafu kuna viashiria upande wangu, ujue mchezo kuna asilimia kubwa upande wangu kupoteza. Ila nimepunguza tu ukali wa maneno.
Kwa kuna asilimia za kupoteza.
Yaani mimi ukiona kuna upande wangu alafu nimekwambia hiyo chuma 50-50, Chagamba upande wangu uko joko, huko nishaona kuna giza.
Ndio.
Chagamba ule mchezo wa jana Chagamba unaona kabisa Ivory Coast alitakiwa umalize mchezo toka kipindi cha kwanza.
Mapema, mapema mno.
Ndio maana nikakwambia hivi Chagamba, Diego Forlan angetaja bara la Afrika mimi ningemuelewa. Kwa sababu maandalizi na umakini. Mara nyingi Chagamba kwenye mashindano, Chagamba tunajitoa wenyewe.
Ndio.
Chagamba rudi nyuma 2010. Penalti alienda kupiga Asamoah Gyan, ule mpira mpe Cristiano Ronaldo akamalize mechi au mpe Messi.
Dhidi ya Uruguay.
Argentina Argentina inamwangalia Messi, haya Messi.
Dakika zile.
We Chagamba wewe. Lakini angalia sisi sehemu ya maamuzi Chagamba, yani Chagamba sisi tunakuaje? Ndio maana leo hii umeona Morocco, waziri wa michezo wa Morocco kuna kauli kaiongea baada ya ushindi.
Kairudia tena.
Chagamba ile kauli ukitaka kuona Chagamba kama sisi Chagamba kweli maebo miayusho manyangunyangu. Tafsiri haraka tunasema yule ni mbaguzi.
Ndio.
Chagamba sio mbaguzi.
Ngoja Miraji. Ngoja Miraji.
Hakuna, subiri Chagamba nimalizie.
Ngoja niwaambie kauli yenyewe kama watu hawajasikia. Waziri wa michezo wa Morocco amesema ya kwamba Morocco inapokuwa uwanjani kimataifa inacheza kwa niaba ya timu ya taifa ya Morocco, ama inacheza kwa ajili ya taifa la Morocco na sio kuwawakilisha wa Afrika.
Yuko mimi naungana naye. Ngoja nisikie, ngoja.
Amerudia jana. Ngoja amalizie. Kwa hiyo kama mtu alikuwa hajasikia kauli kwamba waziri wa michezo amesema Morocco ikiwa uwanjani inawakilisha kwanza taifa, sio Afrika.
Yupo sawa Chagamba. Morocco anavyofanya maandalizi, nani anapeleka kiroba cha sukari pale?
Subiri, nani anapeleka kiroba cha sukari pale?
Hayupo.
Nani anapeleka mkate?
Hayupo.
Nani anapeleka maji?
Wao wenyewe kuipambania taifa.
Malengo ni nini? Serikali na chama chao ndio inaandaa ile timu kwa malengo ya taifa lao.
Ndio.
Cha ziada Chagamba ni bara la Afrika, iko ni cha ziada, hawawezi kukwepa.
Hawezi kuwepo.
Ushanielewa? Malengo ya kwanza ni Morocco, malengo ya pili tunatoka bara la Afrika. Tutatofautiana ni rangi lakini ni Afrika. Sasa Chagamba hapo kauli ya ubaguzi ni hapo. Ndio hayo Chagamba, maandalizi tunaongea. Chagamba kuna baadhi ya vitu tunashindwa kujitambua, ndio maana vilabu vyetu vinavyofika katika sehemu ya ukatili havina maamuzi. Chagamba, angalia kikosi cha Ivory Coast kinavyopangwa. Unaweza ukasemaje yule kocha mbona kama nyuma ya pazia anapangiwa?
Anapangiwa.
Wewe Chagamba, wewe unamwachaje Chagamba? Chagamba mtoto kutoka Morogoro, Amad Diallo, unajua kabisa mluguru mrefu, unawezaje kumweka benchi?
Amad Diallo anaanziaje?
Takriban michezo mingapi Chagamba anakaa benchi?
Yaani kwamba Amad Diallo ni mluguru mrefu
Kwanza hiyo yule mluguru mrefu kweli. Na ujue Miraji amezungumza kitu kubwa sana. Nani Morocco katika vitu ambavyo amefanya Morocco ametumwagia maji watu ambao tuko usingizini. Yaani wazuri wa mchezo wa Morocco katumwagia maji ukanda wa kwetu kwa watu weusi ambao tuko usingizini.
kama katuamsha,
Ambao tunaamini kwa eti mafanikio ya Morocco ya kwetu, lakini Morocco akifungwa ni kwao. Yaani Morocco akifungwa wao, wakishinda unataka wewe.
lakini akishinda wa Afrika.
Yaani yule jamaa kama kuna mataifa ambao wanatuamsha basi ni viongozi wa Morocco. Na kwanza kitendo cha wao kutuambia jamani, nyinyi uko ukanda wa weusi mnatuacha sisi mzigo kwa beba.
Sawa sawa.
Pambaneni. Wewe matokeo ya Samoa jana alivyokosa penalti, sikatuvua nguo sisi wenyewe tumejivua nguo.
Sawa sawa. Kweli.
Kwa hiyo wanavyozungumza tangu mshambuliaji alivyozungumza bado nitakazia kwamba yule jamaa amezungumza ukweli. Malengo yake yule alikuwa analenga timu ambazo zinatoka kwenye ukanda wa weusi. Zimekuwa ni timu ambazo hata ukienda kwenye michezo ya kawaida ya ngazi ya vilabu ni vivyo hivyo. Tuna matatizo ya kupoteza. Yaani tunaweza tukafocus kwenye mchezo dakika 90. Lakini nikanyanyua bango la dakika 5 tukaanza kufikiria mchezo umeisha, unakufa.
Hapo hapo.
Hapo hapo unakufa.
Kuna kauli yako moja Makawila wewe kusema kwamba watu wa Morocco au wa kaskazini ukicheza nao ka switch off umekwisha.
Wale.
Shemeji, ulisema kwamba wewe una shida na Ivory Coast.
Naam.
Haya, shida ni nini?
Shida ni kitu kimoja. Kwanza mimi nataka nipingane na Miraji. Yeye ndio fulani yuko sahihi kusema kwamba watu weusi hawana nini?
Hawana concentration.
Hawana concentration.
Huo sio Diego Forlan.
Anisikilize sasa. Ngoja nikwambie. Mimi napishana na Miraji kwa sababu gani? Yule jamaa yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi kwa sababu gani? Anamtaja George Weah, angekuwa ni mzungu George Weah, hata mara nne angechukua nafasi ya uchezaji kama angekuwa mzungu.
Kama ingekuwa ni mzuri. Ndio.
Lakini kwa sababu ilikuwa kwamba yeye kama kutokea mara moja wakaangalia kwa sababu mzungu hakuna, akampa. Sisi mpaka tuchanganywe. Huyo anayemzungumza Pele kachanganywa na watu weupe kwa weusi wote. Sisi tukibaki sisi wenyewe kwanza hatujui sisi wa Afrika nafasi ya goli ni kitu gani.
Ngoja, nafasi ya goli unamaanisha nini?
Nafasi, yani kwamba nafasi tunazozitengeneza ndani ya uwanja sisi hatujui kwamba zile zina thamani gani, hatujui.
Ndio. Okay.
Yani sisi tunacheza tukishafika golini tunafanya kama pass time tu, yani kama tuko hatujui kwamba nafasi ni kitu gani.
Yaani ukifika golini shemeji, jana wewe na Makawila mlisema kwamba Ivory Coast anashinda mchezo. Ndio maana leo mmepanic kumbe.
Kuko hivi. Sasa utakataa nyumbani, si lazima kwanza uwe nyumbani. Hata kama unajua nyumbani kuna shida.
Miraji aliyekataa, Miraji akasema mambo ya nyumbani, mimi siendi huko.
Sasa narudi kwa Morocco, mkizungumza Morocco. Morocco wako sahihi kwa sababu kwanza moja, wameingia mfumo tofauti na wa Kiafrika. Wachezaji wa Morocco hawaishi Afrika. Wachezaji wa Morocco wamezaliwa Ulaya, wanaishi Ulaya, wanaitwa kuja kufanya kazi Afrika. Kwa hiyo tofauti na sisi watu weusi ambao tunakwenda pale. Sio, umenielewa? Morocco ni taifa lingine, waache wajitape wenyewe kwamba wako kwa ajili yao, ni sahihi kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu, sukari wanapeleka wenyewe, kila kitu wenyewe. Wanataka ashinde ube bendera kwamba wewe umekuwa Morocco. Hapana. Lakini tunataka kuambia sisi Waswahili tuna matatizo watu weusi mpaka tuchanganye na watu wenye nywele ndefu.
Na kuna jambo nimelikumbuka hapo Chagamba.
Sawa sawa.
Wewe unaambia kila siku mchele na limanyulanga. Wewe unachukua mbegu unaenda na kwetu Mtwara. Yaani wale walikosa tukufanya jana. Wao wanaenda kwanza wanakaribisha miogo, wao wanakaribisha baga. Angalau goli walipata wao Ivory Coast ilikuwa goli rahisi.
Gumu mno.
Angalau magoli goli kufunga Norway.
Mepesi mno.
Hata kabisa ndio sema ambapo utamuelewa mshambuliaji anachokizungumza kwamba
Makawila pamoja na Mzee Masatu, naombeni mnywe koka baridi kwa sababu mnapitia maumivu makubwa sana. Mwenzenu Miraji alisema kwamba maumivu hataki. Kaweka 50 huku, 50 huku. Tukambishia kweli jana.
kaumia huyo, alipicha.
Ama Miraji muumia?
Wanapungua tu weusi.
Chagamba, mimi nimeumia kwa sababu chama la nyumbani. Lakini ukija kuangalia Chagamba kwenye uhalisia, Chagamba sisi maandalizi, Chagamba ndio anatudondosha. Mimi narudi kwenye kauli moja mzee Masatu, si ndio Chagamba? Unajua Chagamba, timu za kutoka bara Amerika, za kutoka Ulaya, Chagamba wanaheshimu dakika ya kwanza, wanaheshimu dakika ya mwisho kabla filimbi ya mchezo ya kumalizika haijapigwa. Wanaelewa iko kitu. Ndio maana Chagamba kila nafasi wanatumia. Chagamba, mimi kauli ya Diego Forlan naipinga sehemu moja. Hakusema bara la Afrika.
Ushanielewa? Kamzungumzia mtu mweusi duniani kote, achanganywe na mweupe, achanganywe weusi kwa weusi, yeye maamuzi hana. Ndio maana anasemaje, kamuona Samuel Eto'o, kamuona Didier Drogba. Subiri Chagamba, lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, rudi kwenye kauli yangu ya mwanzo kabisa. Mimi naomba hata timu hizi ziende 16 bora, lakini Chagamba, anguko tutalopitia sasa hivi ndio utaelewa Chagamba, sisi maandalizi kwenye ukatili dakika 90.
Tatu.
Wewe Chagamba, Ivory Coast wanahitaji nini kwa mechi ya jana?
Wakati wamepata chansi 9 za wazi
Wamerudisha goli 1-1 Chagamba.
na bado akashambulia,
Yaani ingekuwa ndo Norway ikarudisha lile goli, Chagamba dakika 5 asingechukua Ivory Coast.
mechi ingeisha.
Chagamba, Norway wanakabia kati. Lakini Chagamba, angalia tunavyotatarika kama mabisi. Tititi limeruka hili ile halijaiva vizuri, hatueleweki Chagamba tunahitaji nini? Hatua mwisho mechi imeisha eti tumeenda kulala eti.
Tumeumia.
Mimi kama ningekuwa ndio kiongozi wa Ivory Coast yote viboko wale. Na nisingetuma ndege kama vile walivyofanywa walivyofanywa Paraguay, Uruguay, hakuna ndege. Kama mnaishi Ulaya, kila mtu akate tiketi yake Ulaya. Kama mnakuja Afrika, mtarudi na mabasi. Hakuna ndege. Mechi ile ya jana Ivory Coast. Na mimi Chagamba nimekwambia. Sasa Chagamba, ukitaka kuona manyangunyangu, subiri mechi ya Kongo. Tutatatarika, subiri mechi ya Ghana. Mganga Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Kwenye mchezo wa mpira, manyangunyangu yapo, mawagawaga yapo, anasiogope mtu.
Sawa, sawa.
Lakini Chagamba, mganga hawezi kuchukua mpira kupeleka kwenye nyavu.
Kabisa.
Mganga anamgandisha mtu mpira upite. Maana yake ufunge.
Ndio, ndio.
Unanielewa? Ana uwezo kweli kukupiga vibration ukatetemeka.
Ukabaki hapo hapo.
Kaenda apige heda, ili apige yeye. Sasa ukipaisha ujue yako wewe hiyo.
Hiyo yako sawa kwake.
Sasa mwanangu atafanya kazi. Hatu wa mwisho ndo tutatetereka.
Yaani kama kuna mechi naona kabisa mganga wa Ghana anaenda kuvuliwa nguo ni dhidi ya England. Shemeji, malizia. Nataka tuhame.
Mimi tunataka tuhame kwenye topic hiyo. Mimi ni bado na Miraji. Alimzungumzia Eto'o alivyokuwa anarudi Kameruni alikuwa anafanya nini? Alikutana na Waswahili wenzake. Eto'o alikuwa anawaka akiwa na wazungu akichanganywa. Sisi tukichanganywa tutakuwa bora sana. Tuiangalie vile Coast ya kina Didier Drogba, kina Yaya Toure, unanielewa? Kuliko ya sasa hivi ya kina Pepe ambayo tunakwenda nayo, haikuwa na majina kama wale waliopita. Ilifanya nini? Lakini tumwangalie Yaya Toure, tumwangalie Kolo Toure, tumwangalie Didier Drogba alipokuwa Chelsea. Alikuwa mtu aina gani? Sisi tukibaki sisi wenyewe tunaonyesha uswahili wetu, weusi wetu halisia.
Kwa hiyo kumbe shemeji hapa sisi tunataka tuchanganywe ndio tuonekane kwamba ni watu.
Tukichanganywa tunakuwa bora zaidi. Tukichanganywa tena tutakuwa wa moto, tunakuwa bora zaidi. Tena tunatisha vibaya mno. Lakini tukibaki sisi wenyewe, bora tujua kama sisi ndio wenyewe.
Shemeji mkunywa koka kwanza. Hapo mimi japo mimi ni Mwafrika lakini jana kuna kitu ndio alikifanya baada ya kumpiga mtu zile chuma 2-1, wakachukua ngoma ikawekwa pale uwanjani, wakajipanga. Ngoja tuweke chini.
Wanafanya hivi ndio.
Ile tamu sana.
Ya, ile za.
Alafu sasa angalia mshambuliaji.
Hapana, sio tamu. Hapana, sio tamu.
Mimi nimeipenda.
Wewe lazima utetee maomboi.
Sasa hiyo ndio yale sasa hiyo kukandagula. Wenzetu anachukua watu anapeleka Ulaya Morocco, unaona na kupiga mixer mega mixer ile.
Ndio.
Wewe umeangalia shikilia jamaa sidi ya shake shake na nyimbo nyingi.
Tuwakumbushe watu.
Changanya changanya.
Tuwakumbushe watu. Alichokisema shemeji mimi kama nimemuelewa pia hata kwenye uzao
Wewe angalia Samuel Eto'o kwa Barcelona anavyotupa. Liangalia Didier Drogba alivyokuwa anavyotupa kule Chelsea. Anakuja hapa anafungwa na Zambia. Sasa unasemaje? Kwa hiyo tukizungumza na jamaa amezungumza ukweli kwamba Afrika tukiacha wenyewe.
jana
Yaani bana jamaa nafanyeni maamuzi yenu, utashangaa watu baada ya kula chakula mtu anakanyaga na miguu.
Miraji hoje penda ile.
Tuna hivi.
Ile ni mimi nilijua mpango.
Alafu sasa yani ukitaka kujua kama Norway ana heshima, mshambuliaji kiongozi wa timu ya taifa ya Norway Haaland kakaa chini, alafu yule kapteni kwanza apigi ngoma mpaka angalia watu wako wamekaaje kule.
Amekakaa chini pale. Alafu kapteni kachukua. Mmeshajipanga?
Mmeshajipanga alafu ndo
Dude lo di watu wa.
kankavu. Wewe takombana.
Sasa hivi unatamani kuona
Wana Norway ukitaka utawashangilia kwa sababu baada ya dakika 90 wana entertainment nyingine wanaitengeneza nje ya uwanja.
utaki utawashangilia. Wana burudani nyingine.
Baada ya dakika 90 utafurahi, yani timu ya taifa ya Norway kama imeanza kunibaiba mahaba yangu vile vituko. Mimi baada ya mpira kuna vitu navipenda. Unajua mpira bana ni vitu fulani vya chagamba, lazima ulete kitu kipya. Norway wamekuja na jambo jipya katika football ambalo halikuwahi kutokea kwenye mpira.
Matukio yale.
Yani ni kama nimeanza kumshabikia Haaland.
Ngoja. Miraji kamaindi. Miraji nini?
Mnafiki huyo. Yeye na mzee Masatu hapa amesema Ivory Coast ndio ile.
Wameingia.
Wakatuambia akili wewe chagua, chagua.
Lazima wachague.
Wakanizuia kutoa moyoni. Leo hiyo wanakwambia wanaipenda shangilia. Kwani wao shangilia wameanza leo Norway? Shangilia hiyo wameanza leo.
Mbona ya muda ile?
Wameanza leo.
Ya muda hii.
Wanafiki hao. Na mimi nakwambia kweli dawa yao sana mshangilia Haaland hao.
Chagamba.
Subiri ni msitue mwamba.
Nimekuta kitu nimegundua katika vitu vinavyotuumiza zaidi ni kuamini ushirikina sana.
Unamfunga macho yule.
Ndio.
Umeona yule na mganga wake jana yule, wenzako wanajipanga kwenye uwanja, wao watajipanga na jiamini kwamba kuna mtu.
Mganga wa Miraji anakesha TikTok sasa hivi.
Sasa yule jana la Velcote kapiga manyango yangu mpaka akachanganya walenzie.
Mganga wangu anapenda watoto weupe.
Yule sijui anakunywa koka ya baridi yule mimi nahisi anakunywa koka ya baridi kwa sababu akiona watoto weupe ndo anapokea.
Ala chagua.
Akiona kutoka Omboi apokei, anakwambia leta kutana nyumbani.
Kapandisha mtoto mmoja hapa, hakuna mganga hapa, akaenda kucheza na watu weupe yule. Yule mganga tukiendelea kumtegemea yule, kuna siku gani anaenda kuchukua goli 4 au 5? Kwa sababu yule sasa hivi atakachofanya baada ya kusaidia timu yake, wazungu unajua Chagamba anakubadilisha.
Ndio.
Ukimtoa sasa hizi mtu anaishi Ulaya Afrika kumleta hapa, ujue hata kacha yake tofauti. Kuna maziwa anakubadilisha. Kwa yule mganga ile TikTok unaangalia, nilikwambia yule tena sasa hivi mimi namtoa kwenye uganga. Kesha ingia kwenye TikTok sasa hivi yule kashaacha anajiita mganga sasa hivi, anajiita daktari.
Content creator. Ngoja. Baada ya mchezo wa jana, baada ya Ufaransa kumchapa Sweden goli 3-0, twende kwenye vita ya ufungaji bora kwa hivi sasa. Sasa hapa ndio kidogo panaita utata. Pesa Messi ana goli 6, Mbappe ana goli 6, Haaland ana goli 5. Nyuma yao kuna Dembele pamoja na Vinicius Junior, wote wana goli 4-4. Messi anashtuliwa kwamba huko nakoenda huku nyuma hatujalala.
Sasa Chagamba, Messi amecheza.
Hajacheza.
Sasa subiri wafanane michezo.
Ndio unafikia atafunga goli 2.
Chagamba kafunga fainali ashindwa kufunga hatua hii.
Umo.
Kwani Messi fainali kafunga goli ngapi?
2 au?
Nikumbushe.
Afunga goli ngapi?
Kama Chagamba anajisaulisha. Kitu ambacho kinanivutia, watoto wanabisha jua babu. Watoto wanamkumbusha babu kama sikiliza, zama zako zinaondoka, kuna watu tunaitaka hiyo nafasi.
Sawa sawa.
Mimi unajua katika wachezaji wananifurahisha duniani ni Kylian Mbappe.
Sawa sawa.
Kylian Mbappe ni moja kati ya mchezaji ambaye anafikiria zaidi rekodi kubwa duniani kuliko kufikiria hivi rekodi vidogo vidogo kama man of the match. Mbappe anakimbizana na jini, unajua Chagamba hilo. Kwa hiyo Mbappe mwenyewe ukimwangalia maisha ya kanja uwanja naye kama kishetani fulani, yana keleweki eleweki. Utashangaa mwanaume unakuta kwenye kamba tu. Kwa hiyo mshambuliaji wa timu ya taifa Norway anakwenda vizuri Haaland, Mbappe unaona balano alifanya. Kwa hiyo Lionel Messi anakumbushwa, mzee, tunakuamini, tunakujua kama yeye ni bingwa kwenye kufunga, kwenye kuassist, kwenye kucheza.
Lakini umri
Lakini kijitu akiacha tu, na iko kijitu kikiacha unakacha sehemu salama. Sasa leo kama ingekuwa hakuna mchezaji mwenye goli 5, Mbappe ana sasa singekuwa tunadhalilika. Yaani Messi ana 6, alafu hakuna mtu anamkimbiza. Lakini hiyo ndio World Cup za Chagamba. Baada ya timu, baadaye kuna wachezaji wanaweza upinzani.
baada ya hapo sasa hivi wamelingana magoli kwa ujumla pia, na usisahau hilo.
Ila michezo hawajalingana.
Yaani kombe la dunia kwa ujumla.
Sawa, ila michezo hawajalingana.
Hawajalingana ndio.
Sasa subiri balaa la Messi. Subiri balaa la Messi sasa uone Argentina wapo kwenye kampeni zao.
Balala Messi. Sweden jana kama kasimama.
Unajua Chagamba, umeona kule Argentina? Argentina ikiwa inacheza mchezo wote, si ndio?
Ndio.
Yaani kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu wanafanya mitihani. Na mitihani kuhusu Messi. Unaambiwa haya otea Messi atafunga dakika ngapi? Ya 7. Unajua ile ni baraka eh? Ushaelewa?
Wanakutabilia.
Yaani Argentina sana anacheza labda saa 7, mitihani mnafanya saa 2 asubuhi. Na hiyo mitihani yote pale kuhusu Messi tu. Atavaa kiatu gani? Messi leo pasi ya kwanza atapiga dakika ngapi? Yaani hiyo yote kwenye mtihani.
Sawa. Tukienda kwenye mchezo wa mwisho ambao tumeumalizia hapa hapa stesheni asubuhi. Narudi kwenye kauli ya Makawila jana, alisema mchezo kati ya Mexico na Ecuador sio kombe la dunia peke yake. Ile ni fainali ya Copa America imewekwa kwenye kombe la dunia. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kama kuna mtu amechoka sana hiyo mechi, alikuwa ni refa. Alikuwa anakimbizwa kwenda huku, anakimbizwa kwenda huku. Alafu anaambia refa huko hujafika, mpira usharudi huku. Makawila, tumeiona Copa America.
Refa akataka kuomba sabu jana kwa mara ya kwanza, nikwambia Chagamba hiyo balaa, kwa sababu hao watu wanacheza jihadi, sio football ya kawaida. Lakini mimi Mexico Chagamba ni moto mwingine sasa.
Wamemaliza wakiwa na goli 2-0.
Ile pressure kama unapigwa timu yako ndo kama hizi timu za ukanda weusi hizi, mapema sana unakufa. Wenzetu Chagamba ametuzidi hapo, wanakuwa yani wao focus, wanakuwa kwenye focus ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka muda unaisha. Yani wewe ukisinzia tu. Ndio maana mimi kila siku napendaga watu wa kaskazini, wewe nakwambiaga Chagamba watu wasubiria wala tuangalie. Yaani wewe ukiswitch off tu amekuadhibu. Wewe unafikiria watu na ile dakika mbili zimeongezwa, kocha anaanza kuangalia kwenye laptop kama hapa sababu ingie nani. Dakika hiyo wanakubadilisha mpango dakika hiyo hiyo.
Ushafungwa
Kama ulikuwa unaongoza unashangaa chuma kimesawazishwa kimeweka chuma kingine, unakuja tena mpango na baada ya kwenda kuzuia sasa unaanza kwenda kushambulia. Ndio hizo mechi wenzetu wametuzidi hapo, lakini ukiniambia mchezaji mmoja mmoja, mbona Afrika talent ziko nyingi? Ila mfumo wa wachezaji wetu lazima ubadilike.
sana.
Wenzetu wameshakwenda, wamejua bana Malinyi Ulanga ndo kuna limwa mchezo, wamepeleka vizazi vyao chop, wakaenda kuchukua tabia za Europe, wameleta Morocco. Leo wanapata faida. Kwa jana tumeshuhudia moja kati ya michezo mizuri, na kila mchezo ambayo utakutanisha timu za Amerika Kusini utaona iko kitu. Omba dua sababu itokee siku Mexico na Argentina ndio utanielewa.
Miraji. Miraji, hem tuzungumze mchezo kati ya Mexico na Ecuador. Wewe nimekukuta hapo unaumalizia Miraji. Umeliona mdungile?
Chagamba. Yaani jana Chagamba mimi mkeka wangu hujachanika.
Wakoko hujachana.
Nilikwambia Chagamba.
Uliweka kati.
Mechi ya Ufaransa nikakwambia tunachagua idadi ya magoli.
Maona Mexico na Ecuador hao walichagua. Mimi naondoka na Mexico, naondoka na Ecuador.
Mimi ndio mwenyewe.
Niliwaangalie. Aliondoka na Ecuador huyu.
Anaisha matango pori.
Huyo
Nimwambia
Aliondoka na Ecuador akasema hivi, hii mechi kama haina mawagawaga, haina mbeleko, mimi naondoka na Ecuador.
nimekumbuka hiyo kauli.
Anasahau.
Nimekumbuka hiyo kauli.
shahidi.
Refa mpe kadi
Makawila ulisema.
Shahidi.
anajisaulisha.
Refa tia kadi huyu.
Shahidi.
Refa naomba mtie kadi.
Mpe kadi.
Shahidi hauna.
Makawila ulisema hivi. Ulisema kama timu ya nyumbani haitobebwa, haitokuwepo na nini ulisema ungo, pepeta. Refa anakumbuka kama hakutokuwa na pepeta, basi Ecuador anashinda.
Pepeta chakula iko.
Ndio leo umekumbuka leo chakula.
Pepeta. Wewe unasema pepeta?
Ndio.
Si mimi sisema shahidi uko wapi?
Ushahidi uko kwenye video yetu.
Hauna ushahidi.
Tunauweka hapa hapa.
Wapi?
Wanaofuatilia watauona. Kwa hiyo jana wewe umefeli.
Namba risiti. Wamekimbizwa wale Ecuador. Arudi tena. Mtu uko nyumbani pa masiala na atmosphere inambeba. Mexico anacheza kama anacheza mchezo mwingine. Yaani wale sasa mechi ijayo kama kuna timu ngumu. Mexico line.
Sawa, shemeji.
Naam. Unajua kwa sababu gani? Mechi hii nilikwambia ni iko nusu kwa nusu. Kwa nini? Huyu mwenye goli mbili Mexico alikuwa hajiamini kwa mtu aliyefungwa goli mbili. Kwa sababu kama refa anaomba sabu kwa mara ya kwanza jana. Wakamwambia ngoma wewe unalo mwenyewe, kimbia mwanzo, kimbia mwanzo mpaka mwisho. Refa ndio maana shika magoti anachuma namna hii. Kwa maana yani inakuwa ni hatari. Anaomba refa anaomba sabu kwa sababu mpira Amerika Kusini ndio wenye mpira, lakini watu wengi wamezama katika Ulaya kujua kwamba mpira uko Ulaya. Uko Ulaya tunaigiza, lakini wenye mpira ni Amerika Kusini. Wanaposikia wanakutana wale wanaume, wewe usilale. Lazima uangalie. Mtu na goli mbili lakini hujiamini nashinda kweli. Mtu aliyefunga goli mbili kageuka kwa radi, kila dakika kwenye golini kwako. Imegonga mwamba anarudi. Sio mchezo.
Sawa, sasa baada ya michezo ya jana kutamatika, kabla sijakutajia michezo itakayochezwa leo, naomba turudi kwa 16 bora sasa, inazidi kujiseti. Jana tulikwambia kwamba Canada atacheza na Morocco, lakini leo hii Paraguay atacheza na Ufaransa. Ukiziangalia hata bendera za Paraguay na Ufaransa ni kama zimegeuzwa tu, lakini zinafanana kila kitu, umeziona? Zinafanana.
Zinafanana ila zifanani kwa matokeo.
Zimegeuzwa tu kwa rangi tu.
Nakwambiaje? Si kuna rangi tatu hapo? Basi na magoli yatakuwa matatu.
Hapo kuna Brazil na Norway.
Brazil
Na Norway.
ndio anakutana. Asibishana na Majarufiji na mimi. Brazil anashinda.
Habishani.
Unashangaa hapa mashindano yamesha na kadi 8 hapa. Brazil anashinda wote na mbali.
Anaogopa kadi kutoka kwa refari, lakini Mexico anamsubiri mshindi wa leo. Sasa turudi kwenye mechi za leo. Mapema kabisa tena kwa mara nyingine majirani zetu Kongo wakunyumba watakuwepo.
Mukuye, mukuye.
Wakuye.
Mukuye bana.
Miraji, kunywa koka kabla hujazungumzia Kongo. Makawila naomba unywe koka kabla hujazungumzia Kongo.
Kongo naona
Kongo unaona?
aibu kwenye Kongo hapo. Unajua kwa nini? Na ndugu zangu wengi sana Kongomani.
Kongomani.
Sasa hebu hiyo kofia niweke hivi kwanza. Yaani Chagamba nikiwazungumzia, hamna kitambaa kidogo nifunge macho. Na mchinje ndugu yangu.
Niwakumbushe tu kwamba Kongo saa 1 leo atakuwa akicheza na England saa 1 tu.
Na nani?
Chagamba.
Saka tena kaka Sifa.
Unajua Chagamba?
Sawa?
Chagamba ndo tunarudi pale pale kwa Diego Forlan. Kujitambua.
Kufocus.
Ndugu zangu, Hussein Lubunga, samee baba. Samee baba ndugu yangu. Tafanyaje?
Aya.
Najua ndugu yenu na mnanitaka kunileta United States of America.
Ila
Lakini hii itakuwa risiti, alituua huyo.
saa 1 leo Miraji.
Chagamba, mimi narudia maneno yangu. Msimu huu hiyo timu ya waandishi wa habari hiyo inacheza nusu finali.
England hiyo. Kwa hiyo leo Kongo anakufa.
Sisemi anakufa.
Anachezaje nusu finali kama hatoshinda?
Mimi sijasema anakufa.
Ila
Hiyo timu ya waandishi wa habari. Chagamba, kwa usinipige shoti. Oh boy. Chagamba bwana kunigombanisha na ndugu zangu. Unajua Chagamba wanaunga wale. Wanangu jue. Bwana Abduli ana maziwa. Sasa Chagamba unaponiingiza shimoni naenda kwa sikungi.
usiwawezi. Ngoja nimpelekee mtu ambaye hana marafiki ya Kongomani. Twende kazi.
Unasemaje? Si nilikuwa naongea na mchungaji Kapela sasa hivi bwana.
Kwa sasa inakuwaje?
Fimbo, fimbo. Ndio hivyo fimbo. Tusubiri dakika 90. Wewe vipi?
Akasemaje?
Wewe vipi? Wewe umeshindwa kuziba bahari utakuziba mto tena huko. Wewe mimi ndo nakunipigisha mishoti au?
Yaani leo ndo siku ambayo nafikiri tunaweza tukapitia mengi. Lakini saa 5 Ubelgiji atakuwa kimenyana na Senegal.
Ngoja nimkaushe Masatu riziki. Kongo na Uingereza.
Masatu lazima ongee. Masatu lazima ongee.
Kongo na Uingereza yala.
Masatu, utabiri wako Kongo na Uingereza. Ndugu familia. Lakini maji mazito yangekuwa mepesi, Mayele tungemchambua wewe. Kile hayo maji baba.
Mazito.
Hayo maji ya Chagamba bila kwa. Unajua Chagamba, Uingereza hawana mpira ule. Lakini mimi nakwambia Chagamba, wewe kaiangalie Chagamba, kaiangalie Sika. Utanielewa. Kairudie movie ya Sika ile. Utanielewa nachokimaanisha.
Afora Waingereza kabisa
Mimi naomba jamani, maoni yangu yote niliotoa kuhusu timu ya taifa ya Kongo akicheza na Uingereza yasitiliwe maanani. Maoni rasmi nitatoa baada ya mechi. Basi.
wameomba ya kwamba maoni ya kuzungumzia mchezo kati ya Kongo na England yatolewe baada ya mchezo. Kuna namna unaweza kukosa ndugu hapa. Hapa kuna kukosa ndugu hapa. Lakini sasa baada ya hapo saa 5 Ubelgiji watakuwa kimenyana na Senegal, timu ambayo kabla mechi iliyopita walikuwa wanadai takriban miezi 6 kocha hakuwa na mkataba. Hatimaye wanakwenda kukutana na Ubelgiji, lakini Ubelgiji yenyewe ukiangalia mpeche mpeche.
Ubelgiji mpeche mpeche. Hapo tuna Senegal wanatakiwa wajiulize mara mbili mbili hapo.
Kweli Ubelgiji hii watoe
Tunatukana sana watu weusi na hata hao tena Ubelgiji nao.
kweli.
Sawa, watu weusi ndio hivyo, fikra zetu kwenye mpira sio kubwa sana kama weupe, lakini sio kwa hao. Senegal washafanya maajabu makubwa sana. Hebu turudi kwanza kule, turudi 2000 tujikumbushe 2002 kidogo, akina Papa Bouba Diop alifanya kitu gani? Kina Andrew Kamara, kina Khalilou Fadiga. Tunakumbuka bana. Sometimes watu weusi tunakuwa tunafanyaga maajabu kwenye mipira. Kwa hiyo Senegal katufanyia kidogo maajabu. Mimi leo naenda na Senegal barani. Kwenye Senegal nazama 100% kesho, hata kama nikipewa umeme baridi tu. Mimi nakufa sana Senegal yangu.
Refa mkalili amesema anakufa na Senegali, lakini ukiangalia wale Ubelgiji kweli timu ya kumlilia Jeremy Doku ile wanamlilia Doku wale wamtoe Senegal, labda kwa sababu Senegal ndo mzigo umeingia juzi.
Chagamba hali mbaya kwa Ubelgiji. Unajua Chagamba, Ubelgiji toka ondoke wakina Hazard.
Alilia.
Ushanielewa Chagamba? Kiukweli hawakupata tena ile timu ambayo ya ushindani. Yeye hata akikutana na Brazil, akutana na Ufaransa, sasa unaona kabisa mizani inaweza ikawa sawa. Mimi Chagamba nakumbusha kitu kimoja tu hapo kwenye mchezo wa leo. Chagamba, Senegal leo tutatengeneza sana nafasi.
Ndio.
Tukitumia vizuri mchezo tunao uwezo wa kumaliza kipindi cha kwanza, mchezo tunao uwezo wa kumaliza kipindi cha pili. Chagamba, unajua hawa wenzetu wana tabia moja, hutamzidi, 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 lakini Chagamba naomba nafasi amalize mechi.
Ndio moja tu,
Kipindi hiko si tuna hizi, alafu hakuna tulichokifanya.
5 tumepoteza.
Chagamba, kwa karata yangu mimi ya leo nampa Senegal, ila Chagamba, kesho tutakuja kubadilisha maneno kwa laumu Senegal kuto kutumia nafasi.
Shemeji, sawa sawa.
Na kuna kitu bado kama akatuongeza Sadio Mane mpaka Sadio Mane AFCON uko wapi? Mara kama kapewa rushwa.
Yaani kama tofauti
Tunamtaka Sadio Mane AFCON alikuwa anapambana, anaadhibu Morocco, anaadhibu nani? Mbona huko hatumuoni mara akifanya vitu vile bwana.
imekuwaje?
Tunataka Sadio Mane arudi, Sadio Mane yule tulikuwa tunamuona akicheza pale Morocco kwenye kombe la michuano ya AFCON. Sadio Mane hatujamuona bana, kimbia kimbia tu uwanjani.
Shemeji, Senegal na Ubelgiji.
Mimi Waafrika siwaamini tena. Kwa sababu gani shemeji?
Naam.
Matumizi ya nafasi bado hatujajua thamani yake ni kitu gani. Unajikuta kama mfano kama jana nikijikumbusha kwa Ivory Coast nafasi 9 unapata unakosa goli.
Na shemeji tunaamini sana Ivory Coast.
Inakuwaje? Sasa niliwaamini vibaya mno kulingana na mechi ya kwanza ilinipa kitu kikubwa sana. Sasa hata Senegal kuanzia mechi aliyocheza mnaweza mkashangaa leo tukakimbia kwenye TV mapema.
Sawa, tunaweza tukakimbia kwa TV mapema. Mchezo wa mwisho utacheza saa 9. Ni alfajiri au saa 9 ni nini? Inaitwaje? Alfajiri Usiku shemeji.
Sema usiku tu.
Mwenyeji USA atamenyana na Bosnia and Herzegovina. Jana kuna mchezo kwa nini?
Naomba tusimame kidogo jamani.
Kuna nini?
Huyo Ghalika anaenda kumkuta Bosnia.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Huu mchezo unaweza ukafanana na mchezo ambao jana wote mliutabiri wa Ufaransa akicheza na Sweden. Kila mmoja alitabiri magoli tu.
Hapo bana.
Kila mmoja alitabiri magoli. Huenda na huu ukawa hivyo au?
Chagamba, uliza maswali sio majibu.
Au Bosnia. Bwana, sisi tumetamatisha uchambuzi wa moto Coca-Cola ya baridi, na leo tunao package kutoka FIFA.
Awe.
Lakini usisahau ya kwamba kesho tutakuja hapa kumalizia kile ambacho tumekianzisha leo kwenye michezo tuliyoitaja leo. Nani na nani watamalizana leo, tuone kwamba 16 bora nani na nani wanakwenda kuingia. Usisahau ya kwamba hapa tulikuwa tuna benchi la ufundi na Coca-Cola. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Panapo majaliwa tutakutana hapo kesho. Refa, maliza kazi yako.